Na mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Boniface Jacob amewakumbusha wachezaji wa timu ya KMC inayomilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuheshimu mikataba yao ya kazi, kwani wao ni waajiriwa wa manispaa hiyo kama walivyoajiriwa wengine. Mstahiki meya Jacob amezungumza hayo wakati akitambulisha kikosi cha timu hiyo mbele ya waandishi wa habari katika ukumbi wa ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambao amewahimiza wachezaji wa timu hiyo kuzingatia nidhamu na kujituma ili kuiletea mafanikio timu hiyo.
Hatutokubali tupate adhabu kwa kutokana tu na tamaa ya mtu, hatutokubali. Kwa hiyo mapema sasa hivi kabla mambo hayajaharibika, kama unajua kuna jambo lolote linaleta shida, ni bora ukawatafuta viongozi wa timu wahangaike mapema namna gani ya kuliclear, kuliko tupambane tuanze kuwekeza hela kama serikali, mlipo mwaka mzima tunapandisha timu ligi kuu, tunaambiwa kuna mtu alibadilisha jina, jina lake alifoji, kama baadhi ya timu zinazoadhibiwa. Kwa maana hiyo nafasi yetu ya kupanda ligi ishushwe. Tutapambana, lakini vile vile na huyo aliyesababisha naye tutapambana naye.
Timu hiyo ya KMC Mbwana Makata amesema kikosi cha timu yake kina nafasi kubwa ya kupanda daraja na kushiriki ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu 2017 2018, huku mchezaji aliyesajiliwa na timu hiyo msimu huu Athumani Idi Chuji akitamba kuwa ushirikiano pamoja wataipa mafanikio timu hiyo ya KMC katika msimu huu wa ligi soka daraja la kwanza.
Cha msingi waisapoti kwa hali na mali, kwa sababu ndio timu yao ya manispaa ya Kinondoni. Kama nguvu zote tukizielekeza pale, hakuna kitakachoshindikana.
Atomi kubwa nasemaga bwana, sisi tuombe Mungu tu kwa wazima yani. Kwa sababu kikubwa ni majeraha, lakini kama tutakuwa wazima kwa crew tuliokuwa nayo hii na vijana nilivyoona, timu ambayo inapanda.
KMC itashiriki ligi soka daraja la kwanza msimu huu, ligi inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi Agosti mwaka huu.